Miongoni mwa ibada alizotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtaja yeye Allah jalla wa ala, dhikruhu subhanahu wa ta'ala.
Miongoni mwa ibada alizotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtaja yeye Allah jalla wa ala, dhikruhu subhanahu wa ta'ala.
Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika ibada ambazo zenye athari kubwa na natija kubwa kwa Muislamu.
Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika ibada ambazo zenye athari kubwa na natija kubwa kwa Muislamu.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao wameamini, mtajeni Allah, mdhukuruni Allah kumtaja kwa wingi.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao wameamini, mtajeni Allah, mdhukuruni Allah kumtaja kwa wingi.
Allah jalla wa ala wakati anawataja ulul albab, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
Allah jalla wa ala wakati anawataja ulul albab, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
Aya Allah jalla wa ala akiwa anawaelezea ulul albab, wale ambao wanatafakari makhluqati Allah subhanahu wa ta'ala, akawataja kwa sifa ya kwanza akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao wanamtaja Allah hali ya kuwa ni wenye kusimama, hali ya kuwa ni wenye kukaa na juu ya mbavu zao, kwa maana hata wakiwa ni wenye kulala wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Aya Allah jalla wa ala akiwa anawaelezea ulul albab, wale ambao wanatafakari makhluqati Allah subhanahu wa ta'ala, akawataja kwa sifa ya kwanza akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao wanamtaja Allah hali ya kuwa ni wenye kusimama, hali ya kuwa ni wenye kukaa na juu ya mbavu zao, kwa maana hata wakiwa ni wenye kulala wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ma'ashara almuslimina ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa ibada alizotuamrisha ni kumtaja yeye Allah jalla wa ala, dhikruhu subhanahu wa ta'ala. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni moja katika ibada ambazo zenye athari kubwa na natija kubwa kwa Muislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao wameamini, mtajeni Allah, mdhukuruni Allah kumtaja kwa wingi. Anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala baada ya kutaja aya hii, yaqulu Allah ta'ala amiran ibadahu almu'minin, anasema Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye kuwaamrisha waja wake waumini, bikathrati dhikrihim lirabbihim tabaraka wa ta'ala, kwa kukithirisha kumtaja kwao Mola wao tabaraka wa ta'ala, almun'im alaihim, ambaye amewaneemesha wao, bianwa'i ni'am, kwa aina nyingi za neema, wa sunufil minan, na aina nyingi za kuwaneemesha wao Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha ibada hii ya kumtaja yeye katika sehemu mbalimbali, na sehemu nyingine ni ngumu. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu kumtaja yeye hata fil jihad, mpaka katika jihad. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao wameamini, idha laqitum fi'atan, mtakapokutana na kundi, ay katika jihad, fathbutu, Thibitini, wadhkurullaha kathiran, na mtajeni Allah kwa wingi, na mtajeni Allah kumtaja kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, fa amarahum bidhikri wal jihadi ma'an, amewaamrisha wao kumtaja yeye na jihadi pamoja, liyakunu ala raja'in min al-falah, ili wawe katika matarajio katika kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaqulu subhanahu wa ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia wale waliokwenda haji wakiwa kwa mwisho mwisho katika haji, yaqulu subhanahu wa ta'ala, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru Allaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra. Fa idha qadaytum manasikakum, mtakapomaliza haj, ay fa idha addaytum hajjakum, mtakapomaliza kutekeleza haji na kumaliza ibada yenu ya kuchinja, fadhkuru Allaha kadhikrikum aba'akum, basi mtajeni Allah kama mnavyowataja baba zenu, au ashadda dhikra, bali mkithirisheni zaidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yani zidisheni zaidi ya vile mnavyowataja baba zenu. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema baada ya kutaja aya hii, fa fiha al-amru bidhikr, ndani ya aya hii kuna kuamrisha kumtaja Allah bilkathra, kwa kukithirisha, wa shidda, na kufanya kwa mkazo, lishiddati hajati al-abdi ilayhi, kwa ile umuhimu wa haja ya mja kwa jambo hilo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa adamu listighnai anhu tarfat ain, na kutotosheleka, kutojikwasia mja kwa jambo hili walau kupepesa kwa jicho. Yani mja hajikwasii na kumtaja Allah fi kulli waqtin, katika kila wakati anatakiwa amtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala rahimahullah, akasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, fa ayu lahdhatin khala fiha al-'abdu an dhikrillah, kipunde muda mdogo tu ambao ameepukana mja na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kanat alayhi la lahu, unakuwa muda huu dhidi yake yeye, sio wa kwake yeye, yani hanufaiki, bali inakuwa ni dhidi yake yeye. Wa kana khusranuhu fiha a'zama mimma rabiha fi ghaflatihi an Allah tabaraka wa ta'ala, na inakuwa hasara yake yeye ni kubwa zaidi kuliko faida aliyoipata katika ghafla yake pale alipoghafilika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hizi ibadallah ambazo tumezitaja, yule ambaye atataamal na kuzingatia ataona kwamba hakuna muda ambao mja hawezi kumtaja Mola wake subhanahu wa ta'ala, bali ibada hii ya kumtaja Allah jalla wa ala ni ibada ya kila wakati, isipokuwa katika zile nyakati kweli hasa mja anakuwa ameshindwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha yaqulu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inna Allah ta'ala lam yafridh ala ibadihi faridatan illa ja'ala laha haddan ma'luman, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakufaradhisha kwa waja ibada yoyote isipokuwa amewekea mpaka maalum. Thumma adhara ahlaha fi hali al-udhr ghayra adh-dhikr, kisha akawapa udhuru watu wake katika nyakati za nyudhuru isipokuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah ta'ala lam yaj'al laha haddan yantahi ilayhi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia ibada hii ya kumtaja yeye mpaka ambayo ibada hii inakomea katika mpaka huo. Walam ya'dhir ahadan fi tarkihi, na wala hakumpa udhuru yoyote katika kuacha ibada hii, illa maghluban ala tarkihi, isipokuwa yule mtu ambaye ameshindwa ikawa ni sababu yeye kuacha ibada hii kwa wakati huu alioshindwa. Walihadha yaqulu subhana Allah jalla wa ala, wakati anawataja ulul albab, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Al-aya, Allah jalla wa ala akiwa anawaelezea ulul albab, wale ambao wanatafakari makhluqati Allah subhanahu wa ta'ala, akawataja kwa sifa ya kwanza akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao wanamtaja Allah hali ya kuwa ni wenye kusimama, hali ya kuwa ni wenye kukaa na juu ya mbavu zao, kwa maana hata wakiwa ni wenye kulala wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kuonyesha umuhimu wa dhikrullahi tabaraka wa ta'ala, Allah jalla wa ala akawa ametukataza, amemkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo sisi pia tunaingia katika makatazo haya Kusuhubiana na watu ambao amewaghafilisha Allah na jambo la kumtaja yeye subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu jalla wa ala: wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Na wala usimtii man aghfalna qalbahu an dhikrina, yule ambaye tumeughafilisha moyo wake kuacha kututaja sisi, wattaba'a hawahu, na akafuata matamanio yake, wa kana amruhu furuta, na likawa jambo lake yeye ni maangamivu, ni halak, ay wa kana amruhu halakan, ikawa jambo lake yeye ni maangamivu. Yaqul Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, fa idha arada al-'abdu, atakapotaka mja, an yaqtadiya birajulin, kumfuata mtu, falyanzur, basi na atizame, hal huwa min ahli dhikr au min al-ghafilin, je, ni katika watu wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala au ni katika watu walioghafilika? Ibadallah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada adhima na ina athari kubwa katika nyoyo zetu na katika maisha yetu. Nasallallahu jalla wa ala al-afia wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislam, dhikr inazo faida nyingi. Katika faida za dhikri ni kupelekea Allah jalla wa ala kumtaja yule ambaye atamtaja yeye subhanahu wa ta'ala. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kunapelekea yule aliyemtaja Allah na yeye atajwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhana fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun, nitajeni mimi nitawataja na mnishukuru mimi na wala msikufuru. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala qala fi al-Wabil as-Sayyib, قال رحمه الله: ولو لم يكن في الذكر إلا هذه وحده لكفى بها فضلا وشرفا. أنا سيما الإمام رحمه الله تعالى ولو لم يكن في الذكر، لو كما كسنge kuwepo katika kumtaja Allah isipokuwa faida hii moja tu peke yake, lakafa biha fadlan wa sharafa, ingetosha hii kwa fadhila na kwa utukufu. وفي الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه، na katika hadithi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo yanapokea kutoka kwa Mola wake, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man dhakarani fi nafsihi, yule atakayenitaja mimi katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, nitamtaja mimi pia katika nafsi yangu. Wa man dhakarani fi mala'in, na yule atakayenitaja mimi katika kundi la watu, katika jamaa ya watu watukufu, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, nitamtaja yeye katika viumbe ambavyo ni bora kuliko yeye. Ndugu zangu katika iman, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala pia kunapelekea kuteremka sakina, utulivu na kufunikwa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ufufu almalaika, na vile vile kufunikwa na malaika yule ambaye anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika yale ambayo yanamfikia. Na katika hadithi ya Abi Huraira, rawahu alhadith rawahu Muslim, hadithi ameipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Ndani ya hadithi hii kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, wamajtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'indah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamajtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah, na wala haijakusanyika watu katika nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana baina yao, illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa itashuka kwa wao sakina, utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na itawafunika wao rahma kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, wa haffatuhum almalaika, na watawafunika wao malaika, wa dhakarahum Allah fi man indah, na atawataja wao Allah, na anawataja wao Allah mbele za wale ambao yuko nao Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, dhikri pia inauhuisha moyo wa mwanadamu. Dhikr fi dhikri hayatul qalb, katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuna kuhuika moyo wa mwanadamu. Walihadha kana Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yaqul, الذكر للقلب مثل الماء للسمك، الذكر للقلب مثل الماء للسمك. Kumtaja Allah, dhikr kwa moyo ni mfano wa maji kwa samaki.
Fakaifa yakunu halu samak idha faraqa alma, vipi itakuwa hali ya samaki pale atakapofarikiana na maji? Hakuna uhai kwa samaki atakapofarikiana na maji. Adhikr ibadallah pia inamsababisha mtu kushughulika nayo na kuacha mambo ya haram, kalghiba wanamima walfuhsh walbatil. Dhikri pia ukijishughulisha na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zako zote ni sababu pia ya kuepukana na mambo kama haya ambayo ni mabaya, min almuharramat. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, wadhikr huwa sababu lishtighal al-lisan an al-ghiba. Dhikr ni sababu ya kushughulika ulimi kuachana na ghiba, kusengenya, wanamima na umbea, walkadhib na uongo, walbatil na mambo ya batil. Fa inal abda, anasema al-Imam rahimahullahu ta'ala, fa inal abda la budda an yatakallam, hakika mja lazima atazungumza tu. Kuzungumza kwa mtu ni maumbile, la budda an yatakallam. Fa in lam yatakallam bidhikr wa dhikr awamirihi, na kama hajazungumza kumtaja Allah na kutaja maamrisho yake, takallama bihadhihi almuharramat, atazungumza mambo haya ya haram. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusikae katika majalis ambazo zitasababisha sisi kupoteza muda wetu na kuacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Majlis za namna hiyo zimekuwa nyingi mno, watu wanakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, la yadhkuruna Allah illa qalila, hawamtaji Allah, bali kutokumtaja Allah isipokuwa kwa uchache. Hii sifatu min sifati almunafiqin, sifatu min sifati almunafiqin wal iyadhu billah. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi ni katika watu wenye kumtaja yeye subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Qumu ila salatikum.